Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International, elimu kwa wote. Endelea kusubscribe YouTube yangu, andika Sheikh Sharif Majini, Instagram andika Sheikh Sharif Majini, Facebook andika Sheikh Sharif Majini. Nitaendelea kukupa elimu, lakini tahadhari na magonjwa yote yanayotawala duniani. Leo nakupa elimu tena, elimu ya nyota. Elimu ya nyota tutakupa kuzungumzia wewe ambaye mwenye nyota ya kaa. Kaa ni mnyama ambaye anapatikana baharini. Hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii kwa watu waliozaliwa tarehe 21 Juni, andika hadi tarehe 22 Julai, au wenye majina yaliyoanza na herufi D, nyota ya kaa, au herufi H, nyota ya kaa, au P, nyota ya kaa. Asili yao ni maji. Katika nyota hii herufi H na nini D, P unaweza ukaingia. Sayari yao ni mwezi ambao tunasema moon. Siku yake nzuri katika wiki mtu mwenye nyota ya kaa ni siku ya Jumatatu. Hapo Abdulaziz usikilize vizuri, siku ya Jumatatu. Namba yao ya bahati ni namba 2 na namba 1. Malaika wake anaitwa Gabrieli au Jibril. Jini anayetawala Jumatatu anaitwa Muratu Abiath, Muratu Abiath au jina la utani anaitwa Abu Nur Abiath au Fol. Madini yao ni fedha, tunasema silver. Kito ambacho natakiwa kuvaa mwenye nyota hii ni moonstone au lulu au pearl au quartz au diamond, moonstone au peacock, au manukato yao ni yasmini. Mwenye nyota ya kaa unatakiwa upate yasmin. Na msandali ambao ni sandalwood, ambayo haya ndio manukato yao. Msandali ukienda pale katika maduka ya kiasili utapata. Rangi zao ni nyeupe. Mwenye nyota ya kaa anatakiwa apate rangi nyeupe, blue, hudhurungi, push na rangi ya fedha silver. Wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi zozote ambazo sio nzito au zenye uwiano na rangi nyeupe. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba, furaha, kujumuika na watu ni rangi nyeusi black au blue iliyoiva idingo. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya machungwa na rangi ya dhahabu. Mambo muhimu sana na bora kwao. Ubora unaohitajika katika kusawazisha mambo yao ni kujirekebisha tabia yao ya kusikitika sikitika na kunungunika. Ubora wa nyota hii ni uongozi. Mwenye nyota ya kaa ubora wake ni uongozi. Maadili yao ni kung'ang'ania kuwa na uwezo mkubwa wa kihisia na kupenda malezi. Matakwa yao ni maisha ya kifamilia pamoja na nyumba yenye amani na maelewano. Kiishi na mtu mwenye nyota ya kaa utafanikiwa. Ushirikiano wake ni na nani haswa? Tabia ya kujiepusha nazo ni kupunguza kuwa na hisia kali, kunung'unika nung'unika na kusikitika pasipokuwa na haja ya kunung'unika. Hiyo moja. Nyota ya watu ambao wanaelewana nao ni nyota ya nge, samaki. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za punda, mizani na mbuzi. Wewe mwenye nyota ya kaa, ukimwona mtu ana nyota ya punda, nyota ya mizani, nyota ya mbuzi, kaa naye mbali, hamtofika mwisho. Nyota inamsaidia kikazi ni nyota ya punda. Hii nyota hauelewani nayo, lakini katika kazi unaweza ukaitumia nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mizani. Hii nyota hauelewani nayo, lakini katika hisia nyota ya mizani itakusaidia. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya simba. Ukitaka pesa, wewe mwenye nyota ya kaa, moja kwa moja mtafute mtu mwenye nyota ya simba. Nyota inamsaidia katika ubunifu ni nyota ya nge. Katika mambo ya ubunifu, nyota ya nge itakusaidia katika maisha. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya mbuzi. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya nge. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota ya mapacha na nyota ya samaki. Kipaji cha kaa. Kaa wana kipaji cha hisia ya kugundua mambo yanayotendeka ikiwa ni pamoja na kubashiri mambo. Mtu mwenye nyota ya kaa akibashiri ni kweli. Kumwelewa mtu kwa undani na kujua jambo ambalo mtu anataka kulifanya au jambo litakalotendeka haswa kwenye watu wengi, sensitive tunasema. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Kaa ni watu wenye tabia ya hisia nzito, wapole na wenye huruma.
Ni wenye dhamira ya ulezi na kuwaangalia au kuwahurumia watu wengine. Hiyo inaonekana wazi wazi katika nyumba zao na familia zao. Mtu mwenye nyota ya kaa, ninachokisema moyoni atakuwa anajua kwamba ni kweli kabisa, haswa katika nyumba na katika familia zao. Upande mwingine ni watu ambao wanagubu. Mtu mwenye nyota ya kaa anagubu, wakali, wenye kupenda kujishughulisha na wanajiamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika, lakini wenye msimamo na itikadi. Wanaweza kuwa ni wenye wivu mkali na wenye kupenda kudhibiti wapenzi wao. Hisia ni kitu muhimu sana katika mapenzi kwa kaa. Pamoja na kwamba kimaumbile ni watu wanaopenda kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Wanapenda sana kuwa karibu na wanaowapenda na wanaompenda na kuonyesha uba na upendo mkubwa. Kwao hakuna mapenzi ya nusu nusu. Wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atamudu naye, atadumu naye milele. Kaa bila ya kuwa na mpenzi hujihusisha, hawajatimiza lengo lao katika maisha. Hivyo basi huwa hawana raha. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea mapenzi, na wenye waaminifu kama wao ni wagumu sana kuachana na wapenzi wao. Inapotokea kuwa hawaagi, wako radhi wao waumie kuliko kuachana na anayempenda. Kazi na biashara za kaa. Kaa wanatakiwa wafanye kazi za utabibu kama vile madaktari, wauguzi, kazi za baharini kama vile mabaharia, kazi za huduma za chakula kama vile mahoteli, migahawa, kazi za kuhudumia watoto katika shule za chekechea, kazi za benki au kazi za mameneja, utumishi au kazi za kuandika. Mavazi yao yawe ya kupwaya pwaya kama ni magauni, yawe na kuning'inia, nguo ziwe zinazobadilika badilika, mavazi yawe rangi ya fedha na rangi ya bahari, vitambaa vyao viwe laini vyenye kutiririka, nguo zao ziwe za kike, ziwe zenye marinda, blauzi ziwe laini. Magonjwa ya kaa. Nyota hii inatawaliwa na njia kuu ya chakula kuelekea tumboni: mbavu, mfupa, kidali, tumbo la uzazi, utumbo mdogo, utumbo au sehemu zote za kusaga chakula. Vile vile inatawala bandana na matiti. Maradhi yao makubwa yanakuwa maradhi yaliyosababishwa na gesi. Wenye nyota ya kaa wengi wana matatizo ya vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo au kiungulia, maradhi yanayotokana na mwili kuwa mnene au umbo kubwa. Vyakula na nchi na miji ya kaa. Wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula vya matunda yafuatayo ambavyo ndivyo vinavyotawaliwa na nyota yao: mapeas, kaa, vyakula vya baharini, mboga kama kabechi au saladi. Ili kupata mafanikio ya kinyota, wenye nyota hii wanashauriwa watembelee au waishi miji au nchi zifuatazo. Kwanza wanatakiwa watembelee, waishi au nchi zifuatazo au miji. Kwanza, New York City Marekani, Venice Ugiriki, au nchi ya New Zealand au Scotland. Hizo ni nchi ambazo mwenye nyota ya kaa akienda anafaulu. Vito ambavyo anatakiwa atumie madini ya kaa ni fedha. Vito vyao vya kuvaa katika pete ni kama vilivyoonyeshwa tulivyovitaja kule, moonstone na nini. Lakini pia fusho la kaa ni ubani wa aina yoyote wa kawaida. Ubani maka unachoma siku ya Jumatatu kati ya saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Basi kaa utakuwa umefanikiwa. Ili uweze kupata faida zaidi, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharif Majini. Unaweza ukanipigia au ukaja katika WhatsApp yangu call, popote ulipo duniani nitakupa faida. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.